Asante, Mungu akubarikie. Swala la kwanza lilikuwa ni swala ambalo kwamba laitwa kwa lugha ya Kiswahili test tube baby, yani auladul anabib, watoto wa kuzalisha kupitia mipira, si mipira ya kondom, yani sindano zile pipe. Yani wajua hii kuzaa, tumshukuruni Mwenyezi Mungu, kuna process yafanyika, lakini hatuifanyi sisi kwamba tuwafanya process ya kuzaa. Hakuna alozaliwa babake alisema leo mimi nenda mzaa Izudini. Wenyewe walifanya yao, Mungu akajalia mimba ikaingia. Hata wewe wale uliowazaa hukujua wewe siku hiyo kwamba wewe ndio leo unatia mimba. Wewe ulikwenda una mahandasi yako, ni alkasus pengine kupeleka mbio, ni maskafeli, ni supu ya pweza. Muhimu kila mmoja ana chake kinachomshawishi, si ndio? Sasa mwanamume kuzaa ni mpaka awe na mbegu. Baada ya kuwa na mbegu aweze kuzifikisha zile mbegu sehemu itakao. Unajua, nikupe mfano, kisima kina maji, wataka uyafikishe nje, kisha tutumie mashine ambayo kwamba itaweza kuyatoa kule yaliyopo mpaka kuyafikisha wapi? Lakini kuna mashine yaweza kuvuta kisima mfuti 40, wewe mashine yako mfuti 20, itavuta maji haivuti? Itavuta, lakini yatafika, yatakoma wapi? Katikati, kwa sababu yako nguvu yake ni mpaka futi ngapi? Na kisima chenyewe urefu wake ni futi ngapi? Kwa hiyo tunahitaji msaada hapa kusaidia kuanzia 20 mpaka wapi? Sawa. Mwanamume Mungu ametujalia sisi mimma indafiq, sisi twa nini? Pump, ni kupump, si ndio? Mwanamke amemjalia yeye ni kupul, yuavuta. Ile mashini huwa ina vitu viwili, kuvuta na kusukuma. Kabla ya kufika kwenye mashini ile kuvuta, ikisha kufika kwenye mashini sasa nguvu ya kufanya nini? Kusukuma. Sasa sisi wanaume tunahitaji nguvu ya kusukuma, ili kile ukisukumacho kifike mahala kina birika, ni tanki iweze kufika kule kwenye tanki. Na mwanamke ikifika kwenye tanki anatakiwa naye akusaidia afanye nini? Avute. Sawa, tumefahamu hapo. Sasa mwanamume, kuna wanaume wana uwezo wa kuzaa, lakini hawana uwezo wa kufikisha kile chenye kuzaa mahali pake. Sasa madaktari wanapotupima wanakuja na result ya kukwambia wewe huna mbegu. Na nataka niwaambie kitu kimoja, sikizeni kwa makini hapa. Mimi nina rafiki yangu, mimi alikwenda kwa madaktari kila aina, wakamwambia wewe haiwezekani kuzaa. Akanijia mimi miskini, yani hana raha. Kwa nini? Ananiambia bwana, tumemaliza pesa, daktari ameniambia mimi siwezi kuzaa. Huwezi kuzaa sasa sijui manake mke wangu sijui atanifikiria nini. Kamwambia kwani ni wewe umwambia mkeo mimi siwezi kuzaa au daktari amekwambia? Daktari la kwanza. Pili, azalishao daktari ni Mungu. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasemaje? Yahabu liman yashau inatha, yeye ndio hutoa ni hiba. Hiba ni zawadi. Wa yahabu liman yashau au yuzawijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Angalia katika aqim si zawadi, wa yaj'alu. Mungu humjalia mwingine asizae, lakini hasemi akampa zawadi asizae, kutozaa si zawadi. Sasa madamu anayezalisha ni Mungu, daktari anaweza kueleza maelezo na Mungu akawa na maelezo, sio maelezo ya nani? Daktari. Sasa mfanyeje? Mimi nikamuuliza, unao pesa? Unajua tena mtu akienda kwa daktari wa hospitali akimuuliza una pesa? Yes doctor. Lakini akaenda kwa shekhe akiuliza pesa, shekhe, mbona sasa masala pesa? Yaani si mashekhe hatufai pesa, wafahamu. Na Mungu ndo akawaadhibu. Mungu ametuadhibu ulimwengu huu, tumekuwa tukitoa pesa sehemu mbili. Zamani pesa tulitoa kwa mashehe kidogo, shekhe ntilie dua, kweli si kweli? Zamani tulitoa pesa kwa maustadhi, kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Hawa watu wawili wamenyimwa siku hizi. Tumekuwa toa pesa mashuleni kila leo.
Zile pesa ukitoa ukipata thawabu. Utatoa pesa shuleni na ulalamike, hii shule imekuwa kama benki mpaka ukaweke kila siku. Na hospitalini hakuna sehemu ambazo kwamba pesa zenda kama mahospitali na mashule. Kweli si kweli? Useme kwa woga, kweli si kweli? Tuliacha kutoa kwa Mungu, tutatoa kwa mzungu. Sasa mimi nikamuuliza yule jamaa, unazo pesa? Akaniambia, unajua tena jawabu la kutoka ziko. Mimi nikamuuliza pesa za kisawasawa hapo sasa, kaona ustadhi huyu pesa zake nyingi sana. Manake watu wamezoea maustadhi shilingi 50, kisha akwambie ustadhi, yani mtu akuletee ustadhi akupe 2000 ya Tanzania, kisha ustadhi, ukiinuka usiku usinisahau. Yani mimi sikusahau usiku mzima kwa ajili ya 2000 zako, unawazimwe. Sikuombei chochote kwa 2000 usiku. Sasa mimi nikamuuliza pesa za kisawasawa, akaniambia eh. Lakini utamjua yule mtu akikujibu kwamba huyu akujibu uko interest na mwingine uko jibu mbasi tu umemuuliza. Nikamwambia bwana, mimi nina jambo moja nitakalofanya na insha Allah biidhnillah hutoki patupu. Yakaona nipe pesa nimwombe dua. Nikamwambia mimi nataka uende umra wewe na mkeo. Mimi nataka ufanye safari ya kwenda wapi? Umra. Nenda umra, ukifika Maka we target siku ukiingia Maka ndo mke wako yuosha nyele. Fanyeni umra. Mkimaliza kufanya umra msigusane mpaka umalize kufanya umra. Mkimaliza kufanya umra msikitini, kunyweni maji ya Zamzamu mpaka muwe hamwezi kwenda, hata kama mtakaa, lakini kunywa maji ya Zamzamu mpaka uhakikishe kila mmoja mpaka atakutapika, na kila ukinywa tia nia ya Rabb, Mungu aturuzuku kijana. Hawakutoka Madina baba, mke tayari nasikia kichefuchefu, na huku daktari amesema nini? Hana uwezo wa kufanya nini, lakini Mungu amwambia mimi ninao uwezo. Wewe unipangia mimi, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sasa saa ingine madaktari waweza wakapitisha wewe huzai, lakini kama madaktari sio kama Mungu. Hakikisha na tukua kaida, daktari akikwambia lolote jua ni maelezo ya kidaktari, si maelezo ya nani? Daktari ameniambia mimi maradhi haya mabaya. Kwake yeye, kwa Mungu kuna mabaya? Madaktari haya maradhi hayatibiki. Kwa daktari, kwa Mungu hakuna lishindikana. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sasa daktari anaweza kukwambia kwamba wewe unao uwezo wa kuzaa, lakini huna uwezo wa kufikisha maji sehemu inayohusika. Kwa hiyo lazima tukusaidie, yatolewe yale maji yako, alafu yatolewe na maji ya mke, yafanyiwe fertilizing, kama kupaishwa. Unajua kupaisha? Yaani mbegu ya kiume na mbegu ya kike muifanye nini? Inachanganywa, wanajua wao. Sasa alafu yanarudishwa kwa yule yule mke wako kwa njia ya kupitia nini? Pipe. Manake huwezi kupigwa na wewe ile sindano kwamba sasa nataka lale naye. Lazima watie kwa pipe. Hii njia hii tukiwa wale madaktari tumejua uaminifu, kwa sababu daktari yeye ataka kuonesha kazi yake imefanya nini, imekuwa. Kila daktari apenda kujua, kujulikana amefanya kazi iliyofanya nini, iliyofaulu. Kwa sababu lao daktari akakaa katika kabla kufanya fertilizer, akiangalia haya maji kila akiweka na haya hayakubaliani, anaweza kumwita mwanamume yote, hebu nataka jipuli kule uniletee maji kidogo, shika hii 200,000. Jamaa atafanya afanye, atajipiga ponyeti, aenda akachukue kiapima, yamekubali, akayafanyia. Si muhimu apate mtoto. Ukimwona mtoto hafanani kabisa, au ambiwe lakini upande wa mamake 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 mamake, akutie tashwishi tena baba. Nyi we mke mfupi, mume mfupi, mke mfupi, mmezaa mtoto, mkimzaa tu amewapita baba na mama, si shughuli tena hiyo. Mmekuwa kila mkimbeba, babake nani? Sasa Wapi yule anauliza? Njia kawaida zinazotumika saba, njia mbili peke yake ndo zafaa. Na ukitaka kwa maelezo marefu, ninayo clip yangu kwenye YouTube imeandika test tube baby, yani watoto wa kuzalishwa kupitia mipira, nini hukumu yake? Nimezieleza zote aina zake. Kwa nini hizi tano hazifai? Kwa nini hizi mbili zafaa? Swala la pili, hukumu ya kupeana viungo.
Sasa anauliza akawekwa mwanamke mwingine na kurudishiwa mkewe.
Sasa huyu swala lake, kumbe kuna kitu katika hii lugha ya mambo ya uzao, kuna kitu yaitwa arrahimil mustaar. Saa ingine mwanamke tatizo lake ikikaa mimba inachomoka na haiwezekani kushonwa, wengine ushonwa ile mimba haiwezekani hata kujulikana, kiasi mimba ikiingia. Na kuna watu mashallah wanaweza kucheza mipira na yeye ana mimba na isiondoke, lakini kuna watu mpaka ende slow motion, akiwa na mimba akitaka kuinua mguu kama yule chameleon. Unamjua chameleon? Kinyonga yule, yani akitaka kwenda unaenda tena taratibu, subhanallah walhamdulillah, slow motion, yani uzao wake mwepesi sana. Sasa tukampata kuna jirani yetu mashallah, uzao wake yeye ende mbio, ende mbio hapa mpaka Mtwara, mimba iko, anaweza kuingia kwenye mashindano ya mbio na mimba yake. Je, twafaa mimi na mke wangu yatukuliwe maji yafanyiwe fertilizing, kisha ile mimba ende ikahifadhiwe kwa nani? Jirani, mama jirani. Tunazima tu sisi uzao. Hii yaitwa rahimul mustaar, nimeieleza hapo. Haifai. Kwa nini haifai? Sababu tumemtia manii, si hayafai kuingia kule. Si ametiwa manii yangu, mimi nafaa kumtia manii yeye? Haifai. Kisha sasa pia huyu amebeba mimba, mama ni yeye, mama ni yule mwenye manii upo. Manake yule hata akipimwa DNA hapatikani ya huyu mama, itapatikana yule yule alosababisha zile nini spams. Umenifahamu? Kwa hiyo haifai, haifai kuazima uzao. Kunyonyesha imeruhusiwa. Una mtoto, mke wako hana maziwa, kuna mama lingine lina mashallah, kuna watu wengine kama ng'ombe ya giredi, manake maziwa sawa sawa. Kuna wengine ng'ombe wa Kiswahili akitoa lita moja nyingi, kuna wengine mpaka lita 20 basi. Mashallah. Nanyonyesha watoto wa mtaa mzima, haina neno. Swala lake jingine, masala, kuna watu wanakufa hata attack mzima papa, inna lillahi, ana viungo vitatusaidia siku moja. Mtu akipata ajali, ana macho, ana pua, ana mikono, je, yafaa? Ana maini, tutaweka akiba, ana figo. Wanavyoni wengi wamesema haifai, hasa kwa kutukuliwa iwekwe akiba. Kuna masala ya kutukuliwa, kuna mgonjwa huyu sasa apewe, sio tumpasue pasue maiti tutukue tuziweke akiba. Wakasema haifai kwa jambo moja. Je, huu mkono ni haki yangu, ni haki ya Mungu? Sijui umenifahamu hapo. Hili jicho langu, na mtu akinitumbua nitasema amenitumbua jicho, lakini ni langu kwa kuwa mimi naweza kufanya nitakavyo, au ni langu kwa kuwa naweza kunufaika nalo mimi tu? Wajua saa ingine mtu anaweza kukwambia bosi, ustadh, ni mfano hayatotokea. Ustadh, simu hii nimekuletea iPhone macho matatu yako, lakini ustadh, ukitaka kubadilisha niregesha mwenyewe. Sasa amekupa, lakini amekupa ni yako, waweza kuiuza, au amekupa ni utumie tu, utumie tu. Sasa Mungu ametupa hivi viungo, ni vyetu. Leo umeamua mimi nataka kukata mkono, chukua bwana, chukua wako maskini umevundika na wewe mwajana, unajua wewe ndo mwandishi wetu, wewe ndo muhariri wetu, basi chukua mimi mkono ketizie tu, hakuna faida yoyote, kuteza draft tu. Je, nafaa kupeana? La.
Sasa walipokuja, mbona watu peana figo? Ehe, hii ni dharura, kuokoa maisha ya mwenzako ni min dharuriyati, lakini kuuza haifai, ni haramu. Lakini maiti kumtoa viungo kwa ajili ya kuweka ili ikitokea haifai katika Uislamu, haifai katika Uislamu. Jamani, ni maiti huheshimiwa. Wajua kuna kitu chaitwa postmortem. Mimi nimeshawahi kuzungumzia kitu kama hicho. Sengine mtu hufa ghafla, madaktari ndio wanataka kujua alipewa sumu, sijui alifanywa nini. Sisi Kiislamu khalas, mtu amekufa, alipewa sumu, alifanywa nini, Kiislamu haya, si kuna hesabu? Kwani ni wangapi wamehukumiwa sivyo? Huyu tu leo ndo atakahukumiwa ndivyo? Ni vingapi vilikuwa vina ushahidi wazi wazi na jaji akasema sijaona ushahidi? Tukuvalisha darubini. Unajua saa nyingine mtu ushahidi wazi wazi na kupoteza. Nakumbuka kuna bwana mmoja siku moja aliua mbele za watu, alikwenda uwanjani wa mpira akamdunga mtu kisu mbele za watu hadharani, katika njia huyo akaenda, akaja akashikwa, akamwambia bwana, wewe umemuua mtu fulani. Mimi ni mna hakika? Lakini akatiwa rumande. Siku ya kesi bwana akamwambia jaji, hakuna ushahidi, hakuna mtu aweza kutoa ushahidi mimi nimeua. Akamwambia wako wangapi? Akamwambia wewe unataka wangapi? Na akamwambia nataka watu 100. Akaletea uwanja wa mpira umejaa ule, watu 100 akaletwa kotini siku hiyo. Akamwambia hawa wote walikushuhudia, wakawekwa upande huu, yeye akakaa upande huu. Nyinyi mna hakika mimi nilimuua fulani? Eh. Nilimfanya vipi? Ulimtia kisu akafa. Akafa. Mna hakika amekufa? Tuna hamuna shaka kama amekufa. Hatuna, hamuna wasiwasi hata kidogo. Hatuna, nyote nyote. Huyo nilomuua mimi si wewe nyuma yenu. Jamaa wakazunguka. Akizunguka akamwambia kama kwa hakika angezunguka kuangalia. Wewe una hakika babako amekufa? Mtu akamwambia babako huyo nyuma, utazunguka muangalia? Na wewe una hakika? Mpaka walipozunguka. Mpaka walipozunguka ni dalili una nini? Una shaka. Sema nyinyi msi mna hakika mimi nimemuua, mna hakika naye alikufa. Hamuna wasiwasi. Nyinyi mmeniambia mimi nimemuua fulani, huyo nyuma yenu amesimama, watu wote. Bwana jaji, hawa hawana hakika, wangezunguka hawa. Jaji akafuta. Kitu very simple, hakuwa kwa siri, meua dhahiri dhahiri, lakini mwenyewe amejipanga. Kesi zikawa dismiss. Sasa haifai kujitolea tu mimi nataka kiungo hiki mpea na huyo huyo. Kuna masala ikifika dharura wameruhusu kwa dharura, lakini si maiti, ni alokuwa hai. Naam, swala la tatu.
Hapo hapo kwanza, hapo hapo kiwa mathalan ni macho atakiwa kutumika mboni pengine za nguruwe ama.
Sasa amekuwa haoni, lakini kuna uwezekano kama hivi sasa wamepitisha, hakuna jicho linaokubali jicho la binadamu kama jicho la nguruwe, na wamefanyia test. Uzuri wenyewe Mungu atawaongoza. Mpaka sasa hawajapitisha kwa sababu ya jambo moja. Je, ukitiwa jicho la nguruwe hutochukua DNA ya nguruwe? Kenda ukipimwa unaonekana ni mtu wa kufukua mihogo. Hapo wajua, mpaka sasa wao wenyewe wasema, kwa sababu ni lazima ile mboni iunganishwe na mishipa, haitoathiri DNA yako. Siku ukipimwa wewe waonekana, ingawa hii masala ya DNA nao ni masala marefu. DNA haithibitishi nasaba, nasaba huthibitishwa kwa mpangilio uliokuja ndani ya Qur'ani. Sasa wao wako namna hiyo. Je, ile DNA ile jicho la nguruwe, lakini ukitiwa jicho la nguruwe waona 100%. Wajua saa ingine kuna kufa jicho, kuna na kufa mboni, ile ya kuonea yafa, lakini mishipa bado yafanya nini? Ni kama maona hii gulopu kile cha kuwakia huu, lakini hili nini lafanya? Ukitoa kile cha kati ukapatika kingine itawaka kama ni feni, maana halizunguki, kuna ile mahitaji regulator. Ukitoa ile ukitia twende. Sasa ndio zingine mtu huwa ile mboni yatolewa ile mboni, Sasa mboni inayokubaliana mpaka sasa ni ya nguruwe. Ingekuwa yakubalia ndege ingekuwa raha, lakini kwa watu angalia hivi. Manake hakuna mnyama anayeona mbali kama nani tena upate mwewe. Ungekuwa hapa hapa wewe wamuona mtu angalia kwa ufanya nini? Wangetufaa kuangalia mwezi watu hao. Wenyewe ingekuwa raha. Sijui leo kulikuwa vipi kule Zanzibar, manake leo ilikuwa ni holiday, sio? Kwa waliofuata mwezi wa Zanzibar, wafuata mwezi wa Saudia, walikuwa na holiday. Holiday ya Zanzibar ile. Naam. Ehe, swala la tatu. Jamaa mmenichelewesha nyinyi.
Swala la tatu ni masala ya
Time anasema time.
na
Ha?
mtu asokuwa Muislamu
Asokuwa Muislamu kuja msikitini kuhubiri, je, afaa? Aya inasema innamal mushrikuna fala yaqrubanna
najisi, wala yaqrabu almasjid alharam
fala yaqrabu almasjid alharam ba'da amihim.
hadha.
Msikiti uliotajwa ni mmoja tu, Masjid alharam basi, na Mtume ukaingizwa kwa juu, lakini Qur'ani ilisema Masjid alharam, na hii aya imeteremka mwisho mwisho. Kuna misikiti kibao, madamu atakuja na heshima yake. Maana sisi kuna matatizo, huyu wamemvalisha kofia, si Muislamu ule. Masala mawili haya, asokuwa Muislamu kuswali, manake kule kwetu hutokea sana, haswa Ramadhani. Kuna viongozi wa Kiislamu, kuna viongozi wa kisiasa hawaswali ila Ramadhani. Si haba nyi Waislamu hamtaki kuswali, afadhali waswali wao. Mungekuwa nyinyi mwaja msikitini, wao wangepata nafasi. Sasa hapa amekuja kiongozi si Muislamu, ataka kuswali, kuchezea dini. Amechezea kwa lipi? Ameswali sivyo? Kwani kila Muislamu uswali ndivyo? Mwataka leo tupigane sache hapa? Aswaliwe makosa alebati. Sema ustadhi, tusamehe kwa leo, au tuswali kwa kuzima taa. Ubaya ni kujua kwamba huyu amekuja msikitini kudharau msikiti, lakini la tena wao wanahushui kushinda sisi. Maana utamwona mtu amejishika mpaka huku mabega, anaona kushika hivi ni kidogo, afadhali. Sasa hili tumelielewa. Je, asokuwa Muislamu kuja kama hapa muhadhara tumeweka, si wa Muislamu amekuja kutuhadhiri sisi, je, yafaa? Kwa nini sifaa? Muhimu asiukosee Uislamu, lakini atakakuja hapa aelezee umuhimu wa kuheshimiana katika dini, umuhimu wa kuishi pamoja, umuhimu wa kutangamana, umuhimu, haina tatizo. Au atakuja kuelezea mathalan yeye ni amebobea katika fani ya ukimwi, fani ya maradhi sijui gani, kensa, fani ya maradhi ya sijui saratani, sijui fani ya maradhi tuseme kensa ya matiti. Acha aeleze kwa nini akatazwa. Unajua wenye tabu wengi ni hawa wasosoma, hawa waliosoma juu juu kwenye internet, hawa ndio wenye dhiki. Niwape ushahidi. Wakati kuna katika sera ya Mtume swalla salam, uone mimi nilipoanza hapa nilitoa fikra nikasema mwakani naomba hii mihadhara ilielezee matukio ya Bwana Mtume mwanzo mpaka siku 10. Wallahi mutapata faida sana. Katika sera ya Bwana Mtume kuna mwaka mmoja waitwa Amul Wufud, yani Mtume alikipokea wageni tu, walikuwa wakija wageni kumtembelea, wageni kutoka sehemu tofauti tofauti. Kuna wafdu Najran, ugeni uliokuja ni wa Kinaswara, walikuja. Mtume alikuwa hana ikulu, ikulu yake nini? Ikulu yake nini? Sasa msikiti wa Kigamboni ni msikiti ule wa Mtume, msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipokuja Waislamu wakaswali, walipomaliza wale wakamwambia Muhammad, na sisi tutakufanya ibada. Mtume akawatoa Waislamu akamwambia waachieni msikiti wafanye ibada. Manaswara wakaabudu ndani ya msikiti wa nani? Angekuwa na mashehe wa sasa, hey, hey! Haya si masala ya story.
Nenda muulize shekhe yoyote akwambie, akutolee tarehe ya wafdi Najran. Tumefahamu? Sasa ikiwa wameruhusiwa, je, kama alikuwa ataka kuja kuelezea? Na utaona kuna discussion nyingi Mtume alifanya na watu ambao si Waislamu ndani ya msikiti huko. Yule Hatimu Tai alisilimu kwa jambo moja tu, alikuja akamwona Mtume swalla sallam msikitini, akasema huyu si mfalume, mfalume hawi namna hii, yuakana watu kama kawaida. Manake rais baba akiwa amekaa ni lazima watu wote wafanye nini? Kisha hakuna ruhusa unong'oneza hivi mbele ya rais, wewe utatolewa meno, au tie mkono mfukoni utakutoa simu, au utabaki pale pale. Shati wewe vile ulivyokaa ni vile vile, kana ala ruhusi mutair. Akasema huyo, lakini wache nikimfuata nyumbani huyo nitapata kujua nyumba yake iko vipi. Alipofika nyumbani, Mtume swalla sallam akamwalika, ni mgeni amekuja, si Muislamu, akamwalika nyumbani. Alipofika nyumbani, Mtume akachukua mkeka, kuna mto Mtume anakalia, akachukua akampa yeye. Kawaida kiongozi, rais wa Marekani akija, kuna kiti cha rais wetu hapa Tanzania hatokikalia, atakalia kiti kile, hakikaliwi ile na rais wa Tanzania, hata aje nani. Sema wafalume hawafanyi namna hiyo, akupisha kwenye kiti chake hata. Lakini Mtume alikuwa akampa, kwa sababu mimi si mfalume, mimi nani? Ni mtume. Sasa mimi kafiri. Jamani, haendi namna hiyo. Ndio kafiri. Sasa wewe kafiri umeamua mfanye nini? Mkirimu apate kusilimu. Huyu hakupewa qala Rasulullah wala qala Allah, aliona mambo ya adabu kwa mtume akasilimu. Basi aliona mambo ya adabu na heshima kutoka kwa mtume akasilimu, akawa Muislamu. Kwa hiyo si makosa asokuwa Muislamu kuingia msikitini, bali makosa ni alokuwa Muislamu asiingie. Sisi badala kupiga kelele, mbona we sio piga makelele, wametukua viongozi wasi Waislamu wakati ya msikitini. Ya akhi, na wewe tukua wale kwa Waislamu waleta msikitini. Mimi si mmemleta sio kwa Muislamu, wewe niletea kwa Muislamu. Ni Waislamu wangapi wako jirani hii ya msikiti hawaji hapa? Wako hakuna. Sasa mimi mmemleta sio kwa Muislamu, wewe kamchukue Muislamu mlete. Ule mmoja anamuuliza shekhe, shekhe, nini hukumu ya mtu kiwa haswali? Akamwambia mshike mkono mpeleke akaswali, ndio hukumu ya kazi bure. Akamwambia mlani simpe chakula, mshike mkono mlete aswali, خلاص. Wallahi ya akhi, kuna watu hii dini wameifahamu itakiwako wepesi, yaani wewe utaona raha. Kuna watu ya akhi dini lao ingeanza kwao, badala ya waraita nasa yadkhuluna fi dinillahi, ungeona watu yakhrujuna. Basini bwana, kama dini nini mimi sitaki, ishatoka kama vyama. Mwenyezi Mungu atatupa imani ya kweli. Mwenyezi Mungu atatupa kujua haki. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna wa arina albatila batilan warzuqna birahmatika ya arhamar rahimin.
Tibaa ijtinaba.
Naomba msamaha kwa kuwaweka, mtanisamehe insha Allah taala. Shukran.